Mwema na muovu. Ama waovu, fawailun lakum, poleni sana. Hata yule ambaye atakuwa kipofu hapa duniani atakuwa na macho, atatamani kuwa na macho, ambapo hakuna kazi na neema ya macho kama hiyo siku moja peke yake. Siku gani hiyo? Siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja yaum alqiyama katika Alquran, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitang'ara, na kung'ara kwa nyuso zinaanza hapa duniani. Kitu gani kinang'arisha nyuso? Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alwudhu, wudhu ni katika sababu za mtu kuwa na nuru. Yauma alqiyama, yauma alqiyama, yauma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuhun, kuna baadhi ya nyuso zitakuwa nyeusi hapa, hata ikiwa hapa duniani zilikuwa nyeupe, lakini yauma alqiyama zitakuwa nyeusi. Watabyaddu wujuhun, na baadhi ya nyuso ambao hapa duniani kimaumbile na rangi yao ni nyeusi, lakini yauma alqiyama zitakuwa nyeupe. Wataambiwa na wenzao, undhuruna, tungojeni, nakhtabisu min nurikum, ili tupate nuru zenu. Wujuhun yaumaidhin nadhira, siku hiyo yauma alqiyama sura na nyuso zitakuwa na mwangaza na nuru zinametameta, min athari sujudi, athari ya kusujudu, athari alwudhui, qiraati alquran, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao. Wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku watakapomuona Mola wao. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha dakhala ahlul jannata aljanna, watakapoingia watu peponi, qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawaambia, turiduna shay'an uzidukum, munataka kitu chochote niwazidishieni? Fayaquluna, watamwambia Allahu jalla jalaluhu, jawabu lao, alam tabyad wujuhana, tayari wewe ushatung'arisha nyuso zetu, umefanya nyuso zetu nyeupe. Alam tudkhilna aljanna, ushatuingiza peponi. Watunjina minan nar, na umetuokoa na moto. Baada yake fayakshifu Allahu alhijab, Allah subhanahu wa ta'ala atafungua hijab. Fama utu shay'an, watakuwa hawajapewa kitu, ahabu ilaihim, kinachowapendeza zaidi watu wa peponi, minan nadhari ila rabbihim, kuliko kumwona na kumtizama Mola wao. Aqida Ahlus Sunna wal Jamaa inasema watu watamwona Mola wao. Watamwona vipi? Hakuna anayejua illa Allah. Atakuwa wapi? Hakuna anayejua illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atawatokezea watu na watu watamwona, na kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana anavyotaka mwenyewe, wala si mnavyotaka wewe. Wala huku kuonekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupingani na aya ambayo inasema la tudrikuhu al-absar, hakupingani, yani kwa macho hawezi kumuona Allah. Na maana idrak ni kukijua kitu upside down, in and out, na huwezi wewe ukakitizama kitu Ikiwa kitu chenyewe kama ni Allahu jalla jalalu hakijakuruhusu uangalie anachokitaka au usiangalie asichokitaka, utaangalia na utamwona Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye mwenyewe. Walillahi almathalu al'a. Niwape mfano, aliyoko nje ukimwambia hiyo khutba iko wapi, atakwambia iko Landhies. Au wewe uko hapa ndani ya Landhies, umeniona mimi lakini mgongoni mwangu hukuoni. Umeniona mimi mgongoni mwangu hukuoni. Mimi nawaona lakini migongoni mwenu siwaoni. Mtu amejenga nyumba mzuri, kisha ukaenda kuiangalia ile nyumba, nyumba mzuri. Je, unajua nyumba ile ina rumu ngapi na choo vingapi? Je, unajua nyumba ile kuna vitanda vingapi na kuna viti vingapi? La tudrikul absar. Ikiwa nyumba ukiangalia huwezi kujua kilicho ndani, basi Allahu jalla jalaluhu aliposema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, ataonekana anavyotaka mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'alun lima yurid.